Kunako blogi mbalimbali za kimichezo, lakini pia vyombo vya habari hususan za kisoka na kandanda kwa ujumla, ni taarifa ya kufungiwa kwa klabu ya Simba Sports Club, adhabu ambayo imetoka moja kwa moja CAF wenye mpira wao Afrika, kwamba hawataruhusiwa kuingiza wachezaji kwenye mchezo wa siku ya Jumapili, mchezo ambao ni muhimu kwao waweze kuliongoza kundi lao ili mambo yaendelee kuwa mazuri huko kwenye hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali ya kombe la shirikisho. Sasa siku ya jana tuliona andiko la semaji akieleza mambo kadha wa kadha, lakini sasa jambo linakuja kwamba sasa Simba hususan mashabiki na wanachama wazima waichangie timu yao deni ambalo wanadaiwa, ambalo tunasema ni kama adhabu. Niko naye Almachius, mchambuzi wa kimataifa kwenye haya masuala, atueleze ni deni gani kwanza hili ambalo wameandikiwa Simba. Je, hili bakuli la Simba linabeba nini? Je, linatuma onyo kwa mashabiki kama mashabiki? Tumsikilize Kanyasi. Habari yako na vipi kuhusu hili kaka?
Mungu ni mwema. Matokeo ya kuchangishana ya Simba yanatokana na ujinga wa baadhi ya mashabiki.
Kutokujielewa.
Of course, kwa sababu ujinga si tusi.
Yeah.
Ujinga ni kutofahamu jambo. Ukishalifahamu ujinga umeondoka. Kwa hiyo mimi nauita ujinga kwenye michezo kwa sababu mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien, Simba walifunga dakika za jioni sana. Na mara baada ya kufunga lile bao, mashabiki walitokea sintofahamu kati ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Sfaxien. Sintofahamu hiyo ilipelekea kurushiana maneno na kung'oa viti, ambavyo kwa mujibu wa polisi viti 102 viling'olewa kama sio 105, na Simba ilikuwa inabidi wavilipe hivyo viti ambavyo pia walitumia zaidi ya milioni 100 kuvilipia, kwa maana kuvinunua pamoja na kuvifunga. Ila sasa najiuliza, kwani vile vilivyong'oka hatuwezi tukavifunga?
Inafungwa. Kwa maana yake ilibidi wanunue viti vipya.
Vipi? Of course kuvinunua sasa vile si ni takataka.
Vile vimeenda wapi? Ukuta mwanachama anacho nyumbani amekalia.
So kilichotokea, Sfaxien walilalamika kwamba amefanyiwa vurugu. Kamati ya nidhamu ya CAF ikakaa chini na kugundua kwamba kweli mashabiki wa Simba walikosea. Sasa kwa wenzetu wameshafika hatua ambayo wanaweza wakawa na kamera. Umeelewa eh? Kwamba kuna kamera wanaweza kuidentify kwamba aliyefanya hivi ni perfect. So tutakukamata perfect, utalipa. Sasa sisi hatuna hiyo. Tunayemwajibisha ni mwenye timu. So Simba wamebeba hii adhabu kutokana na walichokifanya mashabiki. Na mind you, siku ambayo Simba mashabiki walifanya hivi, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanawaomba tafadhali msifanye hivyo, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, kwamba hiko mnachokifanya kitakuja kutuumiza baadaye, msifanye hivyo. Lakini watu wakaendelea na vurugu. So Sfaxien walilalamika and then imetolewa adhabu. Adhabu yenyewe ni Simba kufungiwa mchezo mmoja, kuingia pasipo mashabiki, lakini of course ilikuwa ni kufungiwa michezo miwili. Maana yake Simba I think waliomba kwamba wapunguziwe adhabu, so wamefungiwa mchezo mmoja, mwingine wamepewa kama angalizo. Wakifanya vurugu kwenye mchezo huo, maana yake watafungiwa pia. Umeelewa? Kwa maana yake huu dhidi ya Constantine watafungiwa, hawatakuwa na mashabiki. Lakini unaokuja utakuwa matazamio. Wakileta vurugu watafungiwa michezo miwili. Umeelewa? Na then wanaweza wakapigwa faini nyingine. Lakini nje hapo Simba wamepigwa faini ya dola 40,000, ambao ukileta kibongobongo ni kama milioni 100 na. Sasa hii ndio ambayo mashabiki wa Simba kupitia mitandao mbalimbali walisema tunataka kujiwajibisha. So Simba na wao wameita tunajiwajibisha. So wametengeneza platform ambayo watu watakuwa wanachangia fedha kadhaa ili zitakazopatikana zikalipie hilo deni. Sio mara ya kwanza Simba wa kufanya hivyo. Mashabiki wa Yanga mara kibao wamelipia faini ambazo wamepigwa, ikiwemo Ally Kamwe aliwahi kuchangiwa milioni 1, unakumbuka?
Yeah.
Faini kibao tu wamewahi kulipa.
Kwa jambo geni.
So jambo geni kwenye soka letu la Tanzania, lakini ni funzo kwamba tunachoweza kukifanya uwanjani kinaweza kutuathiri baadaye.
Athari zake ni zipi? Ni pamoja na hizi tunaanza.
Na athari zinakuja wakati ambao utegemee.
Of course athari zake moja, Simba ni kuwakosa mashabiki kwenye mchezo mgumu dhidi ya Constantine. Of course Simba amesha qualify, lakini vipi kuqualify ukiwa unaongoza kundi? So unaona hiyo ni tamu zaidi eh? Na ili aqualify akiwa anaongoza kundi inabidi ashinde katika mchezo wake wa mwisho. Constantine akipata sare walete kati, amefurahi, anaondoka kama mshindi wa kwanza. Na ukiwa mshindi wa kwanza unapata advantage ya kwamba mchezo wa robo finali wewe unaanzia ugenini unakuja kumalizia nyumbani. Hiyo ndio advantage unayoipata. Yaani wewe unaanzia kule alafu unakuja kumalizia nyumbani. Mara nyingi anayemaliziaga nyumbani anapata wigo mpana kwa sababu anakuwa anajua anahitaji kupata matokeo ya namna gani. So umeelewa eh? So ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Unakumbuka hata kile kipindi Young Africans anafanya vizuri, yeye kidogo robo finali alianzia nje, nusu finali alianzia nje, alichoanzia ndani peke yake ilikuwa ni finali. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa na trend nzuri. So una Simba wamepigwa faini kwa sababu hiyo na wanatembeza bakuli. In such so kutembeza bakuli kwa kiasi hiko. Yani tuiweke sasa, unajua kutembeza bakuli maana yake una chochote.
Una chochote kwamba kitachopatikana na sisi tutaongezea.
Usipopata maana yake za kulia.
Zimekulamba, zimekutafuna.
Lakini ukipata utakachokipata utaongeza na kile ulichonacho. Kwangu mimi naweza sema mashabiki wa Simba wameonesha uzalendo, wameonesha kuwajibika, na mimi ninatamani wakati wanaendelea kuhamasishana kuchangia, waendelee kujifunza kuifuata ile fair play na be positive.
Ndio.
Kuna jambo moja kidogo sana niligusie ambalo hata sisi huku kwa waandishi wa habari hata wachambuzi tunashindwa kulitafsiri vizuri.
Ndio.
Yaani tunataka mashabiki wetu sisi wa mpira wawe kama mashabiki wa nje walivyo.
Lile vibe nini?
Yes, of course, vibe ni sawa. Kuna siku Simba wamefungiwa, niliona mtu mmoja ameandika kwenye mtandao anasema tumefungiwa kwa sababu ya waandishi wa habari kuripoti lile tukio. Sisi kama waandishi wa habari inabidi tuliripoti lile tukio. Kama Simba ama Yanga akafanya kosa wawajibishwe. Umeelewa? Ili tukifunze kizazi chetu kuenjoy football kwa ustaarabu. Mimi hakuna kitu kinanifurahishaga sana kuiona Barcelona anacheza na Real Madrid alafu wamechangamana. Yaani nilipokaa amekaa shabiki wa Barcelona. Ninatamani na sisi ifike hatua Constantine wanakuja nchini, mashabiki wa Constantine wako katikati ya mashabiki wa Simba, wawe free. Yani kwa maana ni mchezo wa furaha kwa wenzetu. Wamewezaje? Mbona hatuoni hizo vurugu? So sisi tukiendelea kusema wafanye vurugu, tuzi-entertain, tusiziripoti, maana yake tunazielea. End of the day kuja kufanywa tukio pale Simba na Yanga wanacheza, kwa sababu washazoea kufanya vurugu, yatapigwa mabomu pale.